Maji sasa tupate makala uyapendayo ya Mirindimo, ambapo kwenye makala ya Mirindimo juma hili yaonekana Wakenya kamwe hawachoki kufika jijini Nairobi kwa maandamano na biashara nyinginezo. Jipya likiwa ongezeko la idadi ya watu wenye mashungi ya nywele na kuvuka mpaka. Wabunge wa ardhi tawala ya Yoweri Museveni pia wamejiunga na vitimbi vya aina zote Afrika Mashariki. Sababu ni miaka. Makala hayo leo yameandaliwa na Mark Namaswa.
Mirindimo inaanza na swali, ni ipi haswa shughuli au biashara ya wanaofika mjini kwa maandamano hata baada ya haya matukio ya nyuki aina ya Form 34Bs. Juma hili biashara ya waandamanaji ikawafikisha tena mjini, eti Ezra Chiloba aondolewe.
And the law allows us to demonstrate and say Chiloba must go home. Aende kabisa.
Tofahamu hili haswa, biashara ya polisi imekuwa kufungua duka la gesi ya vitoza machozi, na biashara ya polisi bidhaa hutolewa bure. Juma hili huyu bwana alifika mkutanoni, taarifa yake ikihifadhiwa kwa mfumo wa kielektroniki.
Ni mara yangu ya pili kufika Nandi. Asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu. Wakenya tufanye kazi pamoja. Naomba vijana tupige kura kwa amani.
Lakini kunao wenye uzoefu mkuu wa mfumo wa moja kwa moja wa kuhifadhi na kuwasilisha taarifa zao, almaarufu manual backup, wakiwasili na nywele na ndoto za ajabu.
Niliota niko Canaan, lakini Chiloba akafunga gate na baba ndiye ako na ufunguo.
Aidha, biashara za mjini juma hili zimeonekana kuegemea sana upande wa wale wenye mashungi makubwa ya nywele.
For anybody to even think that will remove Chiloba from office is tantamount to ignorance of the court order.
Tukisalia kwenye fani ya nywele na maandamano, kina mama hawa wanatufunza mawili matatu kuhusu jinsi wanavyojichangamsha wakiwa maandamanoni.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Wanasa kwame! Wanasa ai! Wanasa wololo! Wanasa Wanasa Wanasa.
Ndio hali ilivyokuwa jijini Nairobi na Kisumu hii leo na
Tukivuka mipaka au boda, bunge la Uganda limegeuzwa uga wa mieleka. Wanaotaka sheria imruhusu Rais Yoweri Museveni kuganda madarakani kama Robert Mugabe au Mfalme Mswati, na wale wanaotaka awakome. Je, wajua kunao walioamua kuwa mambo ya kupanga uzazi hayahusu ndewe wala sikio? Mfano mama huyu maeneo ya Muroki, Kitale.
Kama Mungu amepanga mpango, mimi nizae hawa watoto, nitazaa wote waishi. Na ni mpango huo ni wa Mungu, si wa mwanadamu.
Chifu Protas Wechuli akifika na hesabu na kuhitilafiana na mtazamo huu vikali.
Kuongeza watoto katika geometrical sequence, hiyo ni hatari sana. Watoto wakizaliwa katika arithmetic, mmoja atunzwe, baada ya muda fulani mwingine azaliwe na atunzwe, na wakwame hivyo.
Wasemavyo uzee si ugonjwa, anayefunga mirindimo huyu hapa mzee wetu akinengua kiuno, kinywaji akiwa amekikamata barabara. Mark Namaswa, Mirindimo.
What do you expect? Bongo, Bongo kwa Thabo Mbeki.
This is KTN News.